Nchimbi, kuwa makini tena. Dr. Nchimbi, kuwa makini tena. Samia anataka kukua yeye na Abduli. Samia na Abduli nimeshaongea, naongea tena. Kuwa makini sana. Ninajua katibu wako yuko pale Mzena. Amekimbizwa Mzena pale VIP, katibu wako yuko pale. Lakini wanakutaka ni wewe. Na ambacho naweza nikakwambia Mr. Nchimbi, usiende kutibiwa kwenye hospitali zao. Ukijisikia vibaya, kimbia kwenye hospitali tofauti. Na kama au nani, tunaomba Instagram yako iweke wazi, mtu ataweza kukutumia message. Nitakutumia message hospitali ambazo unaweza kwenda kutibiwa, na usiwaambie uko hospitali ipi. Pale Mzena ni hospitali yao ya mauaji. Mzena ni hospitali yao ya mauaji. Sasa basi, wanamtaka Mchengerwa ndio awe ambaye ni mkwe wake, wanamtaka Samia anamtaka Mchengerwa ndio awe makamu wa rais. So Mr. Nchimbi, naomba tena nikwambie, weka macho yako wazi, tembea na maiki yako, tembea na maji yako, hivyo viti vyako. Ukikuta vitu, hata ukiitwa kwamba kuna mkutano tunataka kukuhoji, hizo maiki achana nazo. Kitu atakacho kuandalia achana nacho. Kuwa mjanja. Tunajua we ni mtu ambaye uko sio au uko stupid. Kuwa mjanja zaidi Mr. Nchimbi. Wanakuijia tena na kutaka Samia akule nyama mbichi. Leo anasimama anasema unajua kuna wale si vitu gani? Muuaji mkubwa Samia, wewe shetani. Utakufa wewe na Nchimbi atabaki. I'm telling you, I'm the one. Niko telling. Utakufa wewe na Nchimbi utamwacha Samia. Nakwambia. Huo upumbavu wako Abduli, akili zenu za kiboya. Akili zenu za kiboya. Acheni akili zenu za kipumbavu za kitoto kitoto. Nyie mnawazaga tu damu za watu, mnawaza tu damu za watu. Sasa ni muda wenu wa kuchukuliwa damu zenu. Si mnanielewa? Ni muda wenu. Haiwezekani mnakuwa na mawazo ya kipumbavu kuwaua watu kila dakika, kuwaua watu. Mmeukula watu nyama mbichi, bado mnaendelea kula watu nyama mbichi. Washenzi wakubwa. Mr. Nchimbi, kama inawezekana hata kwenye ofisi zako angalia watu ambao wakuwaweka. Nakwambia hiki nina asilimia nacho 1000. Unaliwa doria kumalizwa haraka iwezekanavyo. Kama ambavyo nimesema, katibu wako amelazwa hapo Mzena. Na kwa nini umpeleke Mzena? Ile hospitali unaijua kabisa, madokta pale wote ni mashetani. Hiyo system, madokta wa pale wote ni wenye system. Nasema tena, katibu wako usimpeleke pale, mtoe. Na haina haja mbebane kwenye gari zinazojua kwamba kiongozi yuko kwenye hizi gari za VIP na bendera zake. Unaweza kuchukua gari tu hata ya kawaida. Sometimes nakubaliana itabidi mle hata matembele. Pandisha gari ya kawaida ili watu wengine hawezi kujua. Mpeleke hospitali tofauti, lakini sio hapo Mzena. Mzena ni hospitali ya system, haifai. Na ndio maana viongozi 99.9 wanapoenda pale wanamalizwa, wale wanaangalia ni pesa. Umenipa changu, umenihesabia, kuweka kwenye dilipu, kuweka sehemu pole pole, kukupa vidonge vya kukumaliza, wanakumaliza. Utajua unatibiwa kumbe unamalizwa. Pale Mzena Hospital si hospitali, hospitali ya wauaji. Madokta walioko hapo walio sana ni wauaji na manesi. Ndio mnaua viongozi, mashetani wakubwa nyie. Kuna viongozi wa kumaliza ambao tunaweza kusema kwamba umemaliza, lakini viongozi wengine ambao mnamaliza sio. Na mkikaa vibaya, basi madokta anakuja niwataje hapa.
Ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana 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 hali ya nchi ikae sawa sana sana, kwa sababu hakuna faida yoyote ambayo inapatikana kwa sisi kuendelea kuwa matabaka.
Ni ukweli kwamba sasa hivi kila mtu na hamsini zake, sio Watanzania wale ambao wanakuwa kitu kimoja ambao tumewazoea. Sasa unajua, unapotaka kutengeneza mahali ambapo umeharibu, ni lazima usimame ukubali kwamba uliharibu, afu ukubali kuanza upya mbele ya wale ambao ulikuwa kosea. Sasa Samia anachokifanya, anatengeneza kosa juu ya kosa lingine. Yaani anatafuta, anaingilia huku, anatokea huku. Main point anaijua, lakini anaikwepa. Leo amewaomba msamaha, it's fine. Baada ya kuona kwamba kule imekuwa shida, tayari aliwatengenezea hasara, ameamua kuomba msamaha. Samia anajua kabisa anachokifanya na anajua ni njia ipi apite ili aweke Tanzania pamoja. Anajua anachotakiwa kufanya, anakifahamu. Lakini kwa sababu anaamini Tanzania ni mali yake na sisi ni watumwa wake, hataki kufanya hicho kitu. Anajaribu kuaminisha mataifa kwamba we are okay, lakini si kweli. Tuko kwenye wakati mgumu sana kama nchi. Kiuchumi tuko vibaya sana. Kwa wale watafutaji wenzangu na wapambanaji kama mimi kwenye vibiashara, hasa sisi vibiashara vidogo vidogo, we are in bad situation. Na ni lazima ili Samia, ni lazima ili ulikubali. Acha kujizima data na kujitoa ufahamu. Kupretend kama haujui nini cha kufanya. Unajua. Hapa mahali tumefika ni pabaya sana. Tunapalangana wenyewe kwa wenyewe. Design kama tumechafuliwa lugha kabisa. CCM wanarumbana. Sisi wananchi pia tunarumbana. Lakini tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuwa kitu kimoja sisi wa Tanzania. Sio ukombozi, sio rahisi. Ukombozi ni kujitoa kwamba ufe au upone. Ukombozi hauwezi ukaja kama vile maji mferejini, hauwezekani. Lazima tukubali gharama ambazo tunakutana nazo. Lazima tukubali gharama. Lazima. Kama hivi unajitoa, unapambania nchi yako. Unajua kabisa hapa ninaweza kufa wakati wowote kwa sababu Samia yuko serious. Watu kama mimi hawataki kabisa. Lakini still unaendelea kupambana. Katika wakati mgumu sana, mazingira magumu, kuishi kwa tabu maporini, kulala njaa wakati mwingine. You don't have income. Wamefika mahali wameharibu biashara zangu. Wamehakikisha kwamba wanaharibu uchumi wangu. Lakini still I'm fighting. Yaani ni lazima tukubali kwamba ukombozi ni gharama, sio rahisi kiasi hicho. Sio rahisi. Ingekuwa ni swala la kujiandaa, basi miaka 10 iliyopita au miaka 20 ningejiandaa nikijua kwamba leo yatatokea haya. Alafu ningekuwa nina pesa hata namna ya kuescape, nijue kwamba ninaweza kuwa sehemu gani salama ili niongee kuhusu haya yanayoendelea kwenye nchi yangu. Lakini hakuna namna. Yaliyotokea yamekuja kama ajali. Na mimi na wewe hatutakiwi kurudi nyuma kwa sababu ya shida ambazo tunakutana nazo kwenye hizi harakati za ukombozi. Lakini lazima tukubali kuwa kitu kimoja Watanzania. Watanzania ni lazima muelewe kwamba hiki kinachofanyika leo ni kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Kila mmoja ajitoe. Kila mmoja ajitoe. Ninaona clip bodaboda akamvunja miguu askari. Isichukuliwe hivyo kwamba yeye alipanga atamvunja miguu askari, lakini amemgonga huenda kwenye mazingira ya ajali ya kawaida. Lakini hawa askari bwana, vichwa vyao ni vibovu. Wanaamini kwamba wao wanapokuwa wanavuka barabara basi hawapaswi kufuata sheria za barabarani. Nakosea. Nakosea sana. Maisha tulioanza ni mapya sana. Tunaishi kwenye uadui sisi kwa sisi. Na kama kuna kitu kitakuja kutuumiza basi ni vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na hiki ndio kitu hatari zaidi ambacho tunapaswa kukikemea kwa nguvu zote. Itafika mahali tutaishi vibaya sana, kwamba yule ni askari unamuinda, yule ni mtoto wake unamuinda. Hatutokuwa salama namna hiyo. Ni lazima tukubali kukaa chini na kusema kwamba hapa tulikosea, tunatakiwa twende 1 2 3. Samia hauwezi kubadilisha chochote Samia kama hautokubali kuwapa wananchi wanachokitaka.
Hizo drama unazozifanya, mara uongee na mabarozi, mara umtume Makonda aje adanganye, sio anatoa bilioni 2. Sidhani kama ndo kitu ambacho Watanzania wanakitaka. This time tumekubali, tumeumia, tumepoteza ndugu zetu. What next? Tunachotamani sasa hivi ni kuona Tanzania ile ya zamani ambayo iliachwa na Mwalimu inakuwa. Tanzania ile ambayo watu walithamini uhai. Leo hii Samia ni kama amefungulia koki ya vifo. Jirani na jirani wanauana. Hakuna awamu ngumu kama awamu ya huyu mama. Toka ameingia ni kama alifungulia mauaji. Ameingia na laana Ikulu. Na Mungu aliona hili na ndio maana hakuwahi kuwa sawa toka ameingia Ikulu. Samia hakuna kitu cha maana anakifanya. Ni kurukaruka, kupiga vijembe, kuchamba watu. Na tuchamba sisi ambao ndio wenye nchi. Samia, jeuri yako na kiburi, kuna siku endelea tu kuamini kwamba wewe uko salama na familia yako, lakini matatizo ni ya kwetu sisi wa Tanzania. Kuna siku utajuta. Kuna siku utajutia. Kwa sababu hali ilivyo sasa hivi inatengenezeka, itafika mahali haitoweza tena. Sasa hivi kuna watu ambao tumejisacrifice, yani tumekubali kufa na kupona tukiwa ndani ya taifa letu, kwamba tunaongea angalau wananchi wapate mwanga, lakini kuna siku hautotusikia, kuna siku hautoona haya ambayo yanaendelea. Hatutopambana tena kuongea na wewe, ila utaona matokeo ya hii mbegu unayoipanda. Samia, usiwadharau wananchi kiasi hicho. Unawadharau sana wananchi sana. Na kama Mungu anatupa neema na tutaikomboa hii nchi. Hatutohitaji kabisa kuwa na rais ambaye hajaenda shule. Samia, kitu kinakusumbua wewe ni elimu. Mtu aliyesoma ana uwezo wa kufikiri na kuona mbali wakati mwingine. Mtu aliyesoma anakuwa na hekima, anaongea nini, anajua niongee nini, naongea na nani na kwa wakati gani. Lakini kwa sababu haukwenda shule ukakosa maarifa, unatusumbua sana Samia. Samia, wewe umetusumbua, unatusumbua sana. Wewe ni kirusi katika hii nchi. Wewe ni kama shetani katika hii nchi. Tunatamani ingekuwa kuna uwezo wa mimi kama mimi nafika hapo Ikulu na kunyofoa. Jeuli yako ni vyombo vya dola. Jeuli yako wewe ni kina Mafyele. Kwamba tayari umeshawapa mkataba. Nasikia anachokifanya sasa hivi ni kwamba wewe mtu yeyote ambaye anaongea kwenye mtandao, hata kama oda haijatoka kwangu, mshughulikie. Kuna watu ambao hautoweza kuwagusa Samia, especially mimi. Hautoweza, Mungu hawezi kuruhusu. Na kama Mungu ataruhusu hilo, basi utakuwa tumefika sehemu nzuri sana. Mungu amejisazia watu ambao wewe hautowagusa mpaka ukombozi umetimia. That's why niko Tanzania kitambo. Nakumbuka mmetumia watu wengi sana kwa sababu tu ninaongea ukweli. Sijapata neema ya kutoka kama wengine kwamba nisogee hapo. Mimi sina majumba wala mashamba ya kuuza kusema nakimbia nchi yangu. Sina. Lakini hautonigusa. Niko hapa kwa neema ya Mungu Samia. Mungu amekusudia kuikomboa Tanzania. Na watu ambao watawatumia ni kama mimi. Samia, unajua unachotakiwa kukifanya, fanya. Fanya, acha drama. Acha haya mambo ya ubabe ubabe. Hauwezi ukapatana na sisi kibabe. Haiwezekani. Na wanaokuzunguka hawakwambii ukweli. Unafanya vitu vya kipuuzi, unafanya ujinga. Hii nchi sio mali yako. Hii nchi ni ya Watanganyika. Shauri yako. Tunakwambia vizuri, tunakwambia ukweli, kwa sababu hatuioni kesho iliyo njema kwako. Mtenda ubaya siku zote huumia zaidi yeye kabla ya yule aliyemkusudia. Kila la heri Samia. Mbegu unayoipanda itaota muda mrefu, muda si mrefu itakuletea matunda na utayakula. Utakula matunda ya mbegu uliyoipanda. Have a good time Samia. Ndio kuanza kuna kucha.